Kujitoa fahamu, usiwe smart kila siku, yaani usiwe mwerevu kwa kila issue, kwamba mume wangu bwana, yani yeye ukimtizama tu keshajua, kesha kusoma kwamba wewe umetoka wapi, unataka kumwambia nini. Sasa itakuwa mkeo anaishi na CID basi. Wewe ni smart kiasi gani? Nasema kuna mambo mengine yafungie macho, maanake ujifanye kama hujui chochote, utambui chochote. Niliwapa mfano, yuko mwanamume mmoja, mkewe ikaingia Facebook, alafu akawa anamtumia message mumewe kwa jina la mwanamke mwingine, akijifanya anampenda penda. Yani wanawake wenye wivu hao wanajaribu. Sasa mwanamume very intelligent akajua huyu mke wangu, hey, I love you, na yeye anambia I love you too, lakini samahani, mimi nampenda sana mke wangu, kwa hiyo usinishirikishe mimi katika love story hii, sitaki kuachana na mke. Anajua kwamba ndio huyo huyo mkewe, anamwambia tu mke wangu nampenda sana. Anasema mwezi mzima anarusha zile message na yule anamjibu hivyo hivyo kwamba mimi hata ufanye nini, mke wangu ni zaidi, nampenda sana. Siku ya mwisho akamwambia, lakini sasa hivi nimempa mke wangu, anamwambia yule wa Facebook, nimempa mke wangu mwezi mmoja tu, anakatabia kamoja, asipojirekebisha wewe utakuwa mke wangu wa pili. Na katabia chenyewe naona hawapendi watu wa nyumbani kwangu, watu wa familia yangu, dadangu, mama yangu. Mimi mwenyewe nikiamka asubuhi chai yenyewe mpaka nijitayarishie mwenyewe, chakula kinachelewa. Hizi tabia hizi zinanikera. Wallahi asipojirekebisha nampa mwezi tu nakuja kukuoa. Basi anasema pale nyumbani yule mkewe yule alianza kubadilika. Akiamka asubuhi anaenda kwa wifi yake anambusu kwenye kipaji cha uso, dada wa mumewe. Ah, wifi yako. Mwanamume akiamka saa 12 baada ya salati alfajiri chai iko tayari. Si kwa sababu kaona kule na yule anajua kama yule anayetumia message ni mke wangu, lakini na mimi ndo najifanya kama hamnazo. Ndio hii inaitwa nini? Taghaful, kujitoa fahamu. Mwisho akamwambia mume wangu, mimi ndio nilikuwa nikichat na wewe kwenye Facebook, naomba samahani sana. Ah, ndo wewe. Lakini amerekebisha yale matatizo yaliyokuwepo. Usiwe smart kiasi hicho kwamba najua vitu hivi vingine unatakiwa.